Kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano nchini imeundwa kisheria ili kukidhi maudhui ya vyombo vya habari Tanzania. Katika kuhakikisha inakuwa karibu na wadau wake, kamati ya maudhui ina kawaida ya kufanya ziara ya kuvitembelea vyombo mbalimbali vya habari kwa lengo la kutoa elimu ya uboreshaji wa maudhui ya utangazaji. Zamu hii kamati ya maudhui inawasili jijini Mwanza na kuwa mwenyeji wa kampuni ya Sahara Media Group inayomiliki vyombo vya habari vya Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM. Wajumbe wa kamati ya maudhui wanaona namna kampuni ya Sahara Media Group inayomilikiwa kwa 100% na wazawa ikijitahidi kwenda na wakati kwa kuongeza vifaa ili kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia.
Inakuwa vipindi vingi ni muziki na niliza kuburudisha tu, kwa hawana nini, hawana vile vipindi ambavyo vinakuwa muhimu sana kwa usiku ambao unaweza ukafanya monitoring. Mara nyingi ni muziki. Kuanzia saa 5 hizi habari za kurekodi kishaisha zile, wanaanza muziki mpaka saa 12 asubuhi.
Kanda ya Ziwa imezungukwa na Ziwa Victoria, hivyo ili kuhakikisha waandishi wa habari wa Star TV na Radio Free Africa wanapata habari, Sahara Media Group imenunua boti iendayo kasi ili kupata habari kadri inavyowezekana. Mwenyeji wa kamati hii ya maudhui ndani ya Sahara Media Group ni makamu mwenyekiti Samuel Nyala. Wajumbe wanapata maelezo kutoka kwa wataalamu wabobezi.
Kuna kipindi ambacho anaingizia huko kinakuwa yuko solid kule. Unaona kama yuko comfortable anafanya kazi yake vizuri, lakini kelele zote za simu na nini ziko kule.
Radio Free Africa, the sound of Africa, hapa ndio makao makuu. Ni redio inayosikika kutoka katika nchi zote za maziwa makuu. Beatrice Rabach ndio meneja wa Radio Free Africa, anatoa maelezo kuhusu mambo mbalimbali yanavyokwenda.
Hizi ni hizi, hata wakati mwingine tunaviandaa hapa hapa, ukiachilia mbali vinavyoandaliwa kwenye studio zetu zilizoko maeneo mbalimbali ya kanda, lakini vingine tunaandalia hapa. Kwa hivyo tunapata nafasi ya kuandalia kwenye studio zetu hizi. Tuna studio tatu za maandalizi peke yake, zingine ziko hapo mbele tutaziona.
Baada ya kuangalia utendaji kazi katika idara mbalimbali, wajumbe wa kamati ya maudhui chini ya mwenyekiti wake Valerie Msoka wanapata fursa kubadilishana uzoefu na uongozi wa Sahara Media Group kuhusu masuala yanayohusu maudhui.
Maudhui iliundwa kwa mujibu wa sheria kwa mujibu wa sehemu ya 4 ya ibara ya 26 kifungu cha kwanza ya sheria namba 12 ya Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania ya mwaka 2003. Kisheria, kamati ya maudhui ina wajumbe watano. Mwenyekiti anateuliwa miongoni mwa wajumbe wa bodi ya TCRA na wengine wanateuliwa na waziri mwenye dhamana ya habari na utangazaji. Kwa hiyo hii kamati iliyopo sasa hivi iliteuliwa mwaka 2016 na itadumu kwa miaka mitatu hadi 2019, na wajumbe wenyewe ni hawa hapa, bado mmoja ambaye bado hajateuliwa. Majukumu yetu ni kwamba la kwanza kumshauri waziri wa sekta kuhusiana na sekta ya sera ya utangazaji nchini. Kwa hiyo sisi mara kwa mara tunakuwa na uhusiano wa karibu na wizara na waziri pia. Tunashughulikia malalamiko kutoka kwa watangazaji na watumiaji wa huduma za utangazaji nchini. Kwa hiyo pale ama wasikilizaji ama watangazaji, samahani, pale wasikilizaji au watazamaji hawajaridhika, basi wanatuletea malalamiko ambayo tunafanyia kazi. Pia tunasimamia na kuhakikisha kuwa kanuni za utangazaji zinafuatwa. Hili ni jambo ambalo tunafuatilia na tunasisitiza pia kwamba lifuatwe. Nadhani wote hapa mnazo kanuni, sio? Kanuni zipo hapa.
Yeah, tuna sababu wanapopewa leseni na wenyewe wanazo, kwa hiyo tunawasambazia na kwenye website wanazipata pia.
Alafu kwa hiyo ni vyema mnazo. Alafu lingine ni kusimamia na kufuatilia maudhui ya vituo vya utangazaji. Kwa hiyo kuna monitoring system, lakini pale pale TCRA, lakini hiyo monitoring ni pia wale wasikilizaji na watazamaji pia wanatusaidia. Sasa tumekuja kwenye, kama nimesema, tumekuja Mwanza, ni sehemu ya kazi yetu. Tunatembeleaga kanda mbalimbali, na tunapotembelea kanda hizo tunakuwa na mikutano na maeneo ya kanda. Kwa mfano hapa Mwanza, tumekuja Mwanza ndio, lakini tayari tumeshakutana na wakuu wamiliki kutoka Kagera, Shinyanga, Simiyu Na Mara. Kwa hiyo wote wanakuja hapa, tunaweza kuzungumza nao. Mambo ambayo tunafuatilia ni kuwakumbusha wadau wa vyombo vya utangazaji kufuata kanuni za huduma za utangazaji za maudhui za 2005 ili kuepuka uchochezi unaoweza kuleta uvunjifu wa amani na kuhatarisha usalama wa taifa. Lingine ni kutoa elimu kwa wahariri na waandaaji vipindi ili waweze kubadilika na kuandaa vipindi vya maendeleo, hususan vipindi vinavyohamasisha uchumi na viwanda ambavyo vitawajengea watazamaji na wasikilizaji moyo wa kujiamini katika kujiletea maendeleo yao binafsi, jamii wanazoishi na taifa kwa ujumla. Kuwakumbusha wamiliki, wahariri wa vyombo vya habari na utangazaji kutangaza maudhui yenye staha yanayozingatia maadili na utamaduni wa Kitanzania. Kuwakumbusha wadau wa vyombo vya utangazaji kwamba wanatakiwa kusimamia weledi ili habari zinazotangazwa ziwe na ubora unaostahili kitaaluma. Na mwisho kabisa, kuwafahamisha watumiaji wa huduma za utangazaji kuwa wanayo haki ya kulalamika maudhui yasiyo sahihi au yanayokiuka maadili ya utangazaji. Malalamiko hayo yanatakiwa kuwasilishwa katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ili yafanyiwe kazi.
Samuel Nyala anaanza kutoa maelezo kuhusu masuala mbalimbali ya upatikanaji wa habari na urushaji wa matangazo.
Na tuna bureau, kuna Dar es Salaam, tuna bureau Arusha, tuna bureau Dodoma na Mbeya. Hizo zote tunazosema bureau ina maana kwamba ziko capable kutuletea matangazo hapo ya live, kuproduce vipindi direct kutoka kule na kuleta kwa both radio na TV. Na upande wa king'amuzi cha Continental hapa ndio wanaporushia matangazo kupeleka kwenye satellite na kuonekana katika sub-Saharan Afrika yote. Na tuko kwenye terrestrial ambacho DTT na DTH, ambayo ni kwa ajili ya watu wenye madishi ambao wako remote, na miji yote karibu mingi sasa hivi tumeshaweka hiyo mitambo ya DTT, lakini tulivyokuwa tunakuonyesha pale kuna baadhi ya sehemu zingine mikoa kadhaa imebaki michache sana ambacho bado hatujafunga mitambo, lakini iko hapo ni kwa ajili ya harakati za utekelezaji.
Mzee Abdul Ngarawa ni mmoja wa wajumbe wa kamati hii iliyojaa wabobezi wa taaluma ya habari na utangazaji. Lipo jambo analoliona likifanyika, masuala ya maudhui yatakuwa katika uangalizi wa karibu.
Utaratibu mliotuonyesha na maelezo mliotupa katika mfumo mzima wa kupokea matangazo mpaka yanatoka hewani na matatizo ya jana, neno tumie mtani ile la rungu. Sasa nimeshangaa sana, how come it is possible haya matatizo yakapenya mpaka tuweke kwenye marungu. Sasa nikasema katika kutafakari, kasema yule kijana tulimkuta mwanzoni kabisa, nadhani chini pale, maana jengo lako na wewe pale kwa tu pale chini pale, yule ambaye ana monitor, unaona
Kule kule.
si wapi, si jengo gani sasa, eneo lako kubwa sana sasa. Lakini kuna mahala kuna kijana yule mwanamke, nikikumbuka kumbuka nguo yake mwenyekiti na njano njano hivi na mabluu bluu, lakini kuku peke yake amekaa pale. Sasa yale maelezo toe Mabuga, yale maelezo ya pale ulitoe kwamba yule ana monitor na kama kuna udhaifu in terms of maudhui, yule
Naam? Yeah. Ana report.
ana uwezo wa kufanya nini?
Ana report.
Ana ripoti. Sasa nikajiuliza, kumbe huyu yuko katika position ya kusaidia ili haya yasichomoke yakenda kwingine. Wewe huko administration na mwenyewe mwenye mali mmiliki yuko pale, haiwezekani ikatafutwa njia ambayo kwayo itamwezesha huyu, kama iso junior hawezi kufikia maamuzi hayo, then you should have somebody else ambaye anaweza Kwenye transmission ambayo inakwenda hewani, signal iko on air na ushakuta tatizo pale. Akasema ondoa hiyo. Na sijui zile baa zenu au chambo kingine kingine mambo yarekebishwa, mnarudi.
Derek Mulusuri anafurahishwa na utendaji kazi wa kampuni ya Sahara Media Group, hasa mpangilio wa vipindi vya ndani.
Mara nyingi kunakuwa na local content, local programs zinaendelea. Hiki kitu mimi nilikuwa nakifurahia sana kweli. Kwa hiyo leo nimehappen kuwa hapa pamoja na wenzangu, kweli tunawapongeza kwa hilo. Na tumekuwa tunasisitiza kutengeneza maudhui ya ndani, na shabaha kubwa ambayo inawezekana wengine pia hawaelewi ni kwamba yale maudhui ya ndani mazuri yanaishape jamii, yanaitengeneza jamii, mnakwenda kule ambapo mnataka kwenda. Otherwise usipofanya hivyo, kwa sababu television, radio ni vyombo vya utangazaji ambavyo viko very effective, unakuta kwamba unaweza kuwa uko ndani ya Tanzania lakini una raia wa Marekani ndani ya Tanzania almost wote. Kwa hiyo wana glorify vitu vya nje. Wewe ukiambia maadili ya hapa, kumbe huyu vipi huyu? Kumbe fikra zao ni za Kimarekani kabisa. Na wametoka wapi? Imeanzia wapi? Vyombo vya utangazaji. Kwa hiyo mimi kweli nawapongeza sana kwa hilo. Kwa hiyo naamini kwamba mnaitambua dhamana kubwa sana ambayo unayo, ndio maana haya yanatokea.
Katika kikao cha viongozi ndipo ushauri unapotolewa.
Kuendeleza haya mawasiliano hata kwenye vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaonekana ni vidogo, lakini vinatujenga sisi. Cha kwanza kinapotokea, najua TCRA ninaweza kuwasiliana nao, badala ya kuanza kuangalia kwamba okay, hapa nafanya nini, unahangaika mwenyewe. Najua nyie mna msaada mkubwa sana kwetu, lakini kwa mazingira yalivyo tunawafanya mnakuwa kama wa mwisho baada ya sisi labda kushindwa kufanya kutatua yale yanayotukabili, na tunaangalia nini tunaweza. Lakini kumbe mngeweza kuja mwanzo kabisa na kufanya lile tatizo letu likawa jepesi kwenye utatuzi. Kwa hiyo kubwa hilo linakuja ni kwenye mahusiano haya tunayajenga vipi kati yenu nyinyi na sisi, isiwe tu kwenye yale mambo ya muhimu. Kwa mfano hapa najua, kwa mfano mara ya mwisho tulipata ugeni kama huu nafikiri ilikuwa mwaka 2015. Imepita miaka miwili mitatu, lakini najua katika miaka hii kuna mengi ambayo yanatokea. Si lazima mje ofisini ama tuje ofisini, lakini kuna kuwa na aina ya mawasiliano ambayo yanatujenga sisi sote. Nisipokuona wewe unaweza ukaniambia tu acha nikakupigia simu, naomba uwasiliane na mtu fulani, haya mengine yatasaidika pia kwa kirahisi zaidi.
If I know kwamba there is somebody on the right or on the left, whichever is setup ya studio ilivyo, huyu anazungumza basi kama unavyojua, asalamu alaykum, habari za asubuhi, mmeamkaje huko Ilemela huko? Nyara, mimi nataka magazeti. Sisi unaelewa? Mimi nataka magazeti. Niko Dar es Salaam. Hii habari ya Ilemela basi fanyeni kile kipindi cha Mwanza. Tuulizane habari za Ilemela. Sasa hilo la kwanza. Alafu la pili, wanadrag sana bali kabla hawajaja kwenye yale magazeti. And mark you, katika programming mlizokuwa nazo, you are not alone there.
Na 56% wanaume, lakini waliobakia ni watu ambao ni females, na tumewapa uongozi huyo au wawili. Meneja wa KISA ameshakuwepo kwa muda mrefu sana hapo kwenye nafasi hiyo.
Hiki kitega uchumi ni kikubwa, najua rasilimali kubwa imeingia hapa. Kwa hiyo rai yangu kwa watendaji hasa ni kukilinda, kukitunza ili kiweze kikakidhi yale matarajio ya uongozi uliokuwa. Hiki ni kitega uchumi sio cha Sahara Media, ni kitega uchumi cha kitaifa. Tunatazamia mchango wa hiki kituo utakuwa ni mchango mkubwa kiuchumi wa taifa.
Tunajua mnapata shida, pesa haingii, lakini ikitumika vizuri ni mahali pazuri pa kutengeneza uchumi wenu na uchumi wa kitaifa.
Mwenyekiti wa kamati ya maudhui Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Valerie Msoka anahitimisha kwa kuuomba uongozi wa Sahara Media Group kushirikiana na kamati yake kwa vile lengo ni kujenga tasnia ya habari na kusahihisha panapotokea kosa.
Kubwa ni kwamba kukosea lazima kutatokea. Kutatokea kwa sababu ya hii kazi na gatekeepers wako wengi in the process. Ni pale tunapokosea tunaondokaje pale, tunaendaje mbele, kwamba hili kosa linakuwa funzo. Umeona? Kwa hiyo na hakika kwamba kutokana na hiyo mmeweka mkakati na mmeweka mipangilio tofauti ya kuangalia kwamba hili lisitokee tena, kwa sababu wanasema kukosa utakosa, lakini usirudie kosa. Kwa hiyo ni hivyo, na labda tu hii sio mara ya kwanza vyombo vinaitwa na kuwa na ushauri na hatimaye maamuzi yanatokea. Inatokea mara kwa mara, lakini pengine nyinyi kwa sababu ya umaarufu wenu mmesikika sana, lakini na vingine huwa kiasi kwamba inapotokea maamuzi kwenye taarifa ya habari, kile chombo kinajitangaza chenyewe kwa kosa lililofanyika. Kwa hiyo chombo kinajitangaza kwamba tulikosea hivi kwenye taarifa ya habari. Na kwa hiyo vinatangazwa, mara nyingi vinatangazwa, ila tu nyinyi mmekuwa chombo kikubwa na labda vilikuwa vingi kwa pamoja, lakini kwa njia nyingine mnaweza kujipongeza kwamba watu wengi wamesikitika pamoja na nyinyi. Kuhusiana na vipindi kama alivyosema Derek, saa ingine nyinyi ndio agenda setter, mfanye watu wapende vipindi ambavyo vinaleta tija ya maendeleo. Pengine angalieni timings za hivyo vipindi, halafu creativity katika au yule mtangazaji mwenyewe, au kile kipindi usikifanye tu kiwe cha studio. What, yani kuna uhusiano gani hicho kipindi labda hilo jokofu na maisha ya kawaida ya mtu wa kawaida ambaye pengine hana hela ya kununua kubwa na lenye. Kwa hiyo lete hiyo tofauti, labda umwekee pale mbele, halafu kwa hiyo ataona vizuri, unaona. Naomba nimalizie kwa kutoa pongezi kwa swala la usawa wa kijinsia. Ni 56 kwa 44. Naamini lengo ni 50 kwa 50.
Bado miaka
Kwa hiyo bado kuna hapo kadogo kanahitajika kufika hapo, lakini kwamba wako pia kwenye uongozi, sio kwamba tu tumeajiri 50 na kwamba wako kwenye uongozi. Hilo ni jambo la naomba niwapongeze. Kwa hiyo nategemea kwamba hii ni ngapi, 56 kwa 44 itabadilika tukija tena, na kwa sababu nimeona wako wanawake na naamini na nyinyi mnajua kwamba wana uwezo huo. Sawa jamani, maana tunasema huyu 50 kwa 50 isiyo kwa wabunge tu na viongozi wa taifa, bali katika nafasi zote.
Kamati ya maudhui ya TCRA imeundwa chini ya sheria ya mawasiliano kwa lengo la kusimamia kanuni za mawasiliano, kupokea malalamiko ya msikilizaji na mtazamaji, pamoja na kusimamia maudhui ya matangazo. La ziada sina. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wa makala hii, Abdallah Tilata.